Kagera ambapo licha ya azma ya serikali ya kuhakikisha watoto wanaofikisha umri wa kwenda shule wanaandikishwa, huko mkoani Kagera baadhi ya wazazi wa jamii za wavuvi inadaiwa kushindwa kuwapeleka watoto wao shuleni.
Uchunguzi uliofanywa na mwandishi wetu wilayani Bukoba umegundua kuwepo kwa tatizo hilo katika mwalo wa Kemondo wilayani Bukoba, ambapo watoto hujishughulisha zaidi na kazi za uvuvi licha ya baadhi yao kuandikishwa kuanza shule. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Mwalo wa Kemondo umegubikwa na shughuli za kila aina, kubwa ni uvuvi unaoendelea mahala hapa, lakini pia unaweza kustaajabu kuona makundi ya watoto wakizurula ama kusaidia shughuli za wavuvi katika mwalo huu, watoto ambao wana umri wa kwenda shule, lakini hakuna yeyote anayewahimiza kuhusiana na hilo, licha ya serikali kuwapunguzia mzigo wazazi katika mpango wake wa elimu bila malipo. Mmoja wa watoto wanaoonekana kurandaranda katika maeneo hayo ni Shafii Musa, ambaye yeye ameamua kujikita katika shughuli za kuwasaidia wavuvi na kujipatia chochote kila uchwao, na hata bibi yake anayemlea akiwa hajui lolote kuhusiana na suala hilo, lakini anadai alijaribu kufanya hivyo ikashindikana.
Walikuja hapa wakaniambia nimpeleke shule. Sasa tukaenda Kasenye, wakasema ameshakuwa aende Memokwa. Sasa nikamchukua Memokwa, wakasema ana uniform tena, nini nafasi zimeisha hapa, wakamchangia hela za kumnunulia uniform na viatu. Sijaziona, sijui ziko na nani, walisema ati walimpa kaka yangu huyu Bernard.
Walikuwa wanamchangia mchango hapa ili wanunue viatu na sare za shule, lakini sijui hiyo mchango ilishia wapi.
Uelewa si mkubwa sana kuhusiana na mipango ya serikali juu ya sera ya elimu bila malipo katika eneo hili, lakini bado baadhi ya wananchi wanatoa lawama zao kwa wazazi walioshindwa kuchukulia kwa umakini suala la kuelimisha watoto kama wajibu wao.
Sasa kama mtoto unaye unamwambia eti aende shule akakataa, kwa hiyo unaweza ukasema mtoto ukamwambia kwamba nenda shule akakataa, ukamwacha tu.
Lakini wewe ukishazembea, ameenda kuroa kasatu para akaleta ukara kwenye sahani, utatamani na kesho aenda akaroa asiende shule.
Watoto wanaozurura katika eneo hili wanahitaji msukumo wa wazazi ama walezi juu ya suala zima la kwenda shule, lakini uongozi katika mwalo huu wa Kemondo unasema umekwisha timiza wajibu wake kwa kuwaandikisha watoto wote wanaostahili kwenda shule, ila kilichopo sasa ni utoro uliokithiri.
Leo hii nimepokea simu ya afisa mtendaji wakati anasema kwa nini tusiwapeleke wazazi mahakamani? Na tayari mkuu wa kambi ya Bibu siku moja amefika hapa amewapeleka watoto kwenye ofisi ya kata. Lakini kazi ngumu, mimi nasema moja kwa moja hatua zichukuliwe kwa wazazi.
Ongezeko la watoto hao imekuwa kubwa, huku ikielezwa kuwa ukosefu wa malezi bora pamoja na mifarakano ya walezi na wazazi ni moja ya sababu kubwa ya watoto wao kuendelea kuishi katika mazingira magumu na kukosa fursa ya kupata elimu. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.